Jay Moe, mambo vipi?
Fit sana, ni aje mami?
Safi sana. Naona leo mmekula tu vitu vyeusi vyeusi hivi. Maana ya nguo nyeusi ni nini katika ki hip hop hip hop?
Sijawa muongo kiasi cha kukwambia bwana maana ya nguo nyeusi kwenye hip hop ni kitu fulani.
Nyeusi.
No. Sidhani kama kuna uhalisia wa maana yoyote kwenye hip hop, lakini nadhani labda ni katika kubadilisha hiyo narration ambayo jamii ilikuwa inaichukulia na wasanii wa nyumbani locals walikuwa wanaona kama hatustahili kuwa na mionekano ya namna hii.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuibadilishe hiyo notion, watu waone kwamba oh, kumbe mtu unaweza ukawa msanii wa nyumbani na kesho ukawa kitu kingine tena.
Kawa kiongozi kama tunavyoona wasanii wengine, fair.
Si unaona? FA yule pale watu hawakuamini huyu rapper kesho atakuwa bungeni.
Yeah, sure.
Sugu, it was the same story.
Yeah, sure.
Profesa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kurekebisha huo mtazamo mbaya uliokuwa umekaa dhidi yetu sisi.
Okay.
Yes.
Miaka 30 ya Bongo Flava, na hapa katikati tumeweza kuona miziki mingi ikipigwa sana sana, especially kwa kizazi hichi hapa ni amapiano zimekuwa nyingi sana.
Ndio. Yeah.
Japo tumeweza kuona pia kuna bato kati ya kina Young Lunya na wengine wengine ambao wanaoibuka hapo katikati kama wanajaribu kuweza kuirudisha hip hop.
Hip hop, yeah. Yeah.
Japo kuna muda hip hop ilipotea kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo unadhani ni changamoto ilikuwa ni nini hapa katikati?
Unajua kwenye industry ilivyo, sometime kuna hayo mabadiliko au upepo fulani unaweza ukapita kwenye muda fulani. Kwa hiyo ni jukumu la wahusika sisi wasanii kutobadilika na hayo mabadiliko fulani, kwa sababu Bongo Flava tukiongelea hii miaka mitatu minne ambayo amapiano imedominate zaidi, tunasema Bongo Flava imeporomoka, au uongo?
Yeah, sure. Kweli.
Na nimefurahia kuona kuanzia mwaka jana mimi nimerudi, sijaona Bongo Flava, sijaona amapiano. Mbosso alokuwa kila siku watu wanamsifia na amapiano, sasa hivi naona sijui darasa la saba, sijui ni typical Bongo Flava, power, typical Bongo Flava.
Power.
Ukija wale kina Vanilla wa Alikiba, typical Bongo Flava. Kwa hiyo napenda kuona kwamba na wao wamejitambua kwamba ile amapiano, ile sound sio yao. Kwa hiyo hamna sehemu ingetufikisha ambayo tungejitapa kwamba this is our sound because it's not ours. Lakini leo kuona tumerudi kwenye Bongo Flava, kwa sababu unajua uzuri wa Bongo Flava iko na vitu vingi sana ndani yake. Bongo Flava kama lugha ya Kiswahili ilivyo, imechanganywa na malugha mengine kutengeneza lugha ya Kiswahili. Na Bongo Flava ukiangalia iko hivyo hivyo. Zuchu anaweza akachukua vionjo vya taarabu tukaita Bongo Flava bado.
Yeah, sure.
Unaona? Msagasumu anaweza kuchukua vionjo vya Uswahilini vya mchiliku bado ikawa Bongo Flava. Jay Moe anaweza kuchukua vionjo vya rap bado ikawa Bongo Flava. Jocelyn anaweza kuchukua vionjo vya R&B bado ikawa Bongo Flava. Lakini kwenye amapiano huwezi ukasema hii ni amapiano R&B. Lakini Bongo Flava tumeona kina Steve R&B wameimba hadi reggae za Bongo Flava, Kiuchila. Kwa hiyo Bongo Flava ina room kubwa ya watu kuweza kufanya genre yoyote ambayo iko ndani, as long as Kiswahili na hiyo tamaduni hao Waswahili ipo ndani.
Kipo ndani humo. Okay.
Yes.
Bana, mimi niseme asante sana kwa muda wako brother Jay Moe. God bless you.
Hamna noma. God bless you too.